Ni mpinzani wa kweli wa Yanga. Yaani hilo tukae tulijue. Hata Simba waseme waweke team B, still bado mechi itakuwa ngumu kwa Yanga. Kimtazamo wa kidabi. Kwa sababu gani? Dabi haitabiriki. Dabi haina mwenyewe. Dabi ina matokeo ya kustajabisha sana. Mimi mtu akiniambia oh, Simba akifika Simba atafungwa, kwa jicho la tatu nitamuona sio mtu wa mpira. Sababu mpira una matokeo ya kustajabisha sana. Na hapa zaidi ya 90% watu wameshuhudia matokeo mengi sana ya ajabu ya mpira. Kwa hiyo mimi kwa experience yangu nachoweza kusema tuache dabi iwe dabi. Tuache dakika 90 ziamue. Tutamuona nani mwenye kikosi bora. Tutamuona nani mwenye kikosi dhaifu. Tutamuona nani aliyeinvest hela nyingi. Tutamuona nani mbaili kupitia wachezaji.
Bwana, kitendo cha Young Africans kuwapa mechi hii wazee haswa, unadhani walistahili kuwapa wazee? Maana tumezungumza na wazee wengi wakasema mechi hii hakuna zitapatikana goli tatu ama goli mbili, lakini wangepewa vijana basi huenda ile hamsa mkono wa raundi ya kwanza ingekamilika.
Nachoweza kukwambia kitu kimoja. Ally Kamwe anachokifanya anatumia, kuna kitu kinaitwa economic marketing. Yaani ndani ya economic kuna kitu, ndani ya economic kuna marketing. Ally Kamwe alichokifanya kuwapa mechi wazee, kaonyesha thamani ya wazee wa Yanga. Sawa eh? Lakini sio kama labda wale wazee wataperform task ya kwao. Ile ni content. Katafuta content, yani katafuta kwa Kiswahili siwezi kuweka. Katafuta content kwamba hii mechi ya wazee, ile ni content, maudhui. Sawa. Lakini performance wise wazee hawachezi. Au sio? Wale wale wakina Ally Kamwe, wakina engineer ndio wanaofanya kazi kwenye timu. Kwa wazee ni kama washauri tu. Kama unavyosikia wakisema Baka Day, sijui Burasi Day, sawa. Labda Simba kusikia Kibu Day, sijui Nonga Day, zile ni content. Lakini ile content haichezi, inayocheza ni kikosi. Wazee wale hawachezi, kinachocheza pale ni kikosi. Kwa hiyo lazima uheshimu, ile ni content. Ili ile content ina maana aongeze mvuto kwenye mechi. Na unajua sasa hivi hii mechi ni ya Yanga. Kwa masuala ya PR, promotion, advertisement yote wanafanya Yanga kwa sababu mechi ni ya kwao. Wanataka watu wajae, wapige hela, wapate mapato. Sawa, ni idea nzuri. Na mimi nawasifia Yanga sehemu moja. Yanga kwenye upande wa PR, masuala ya public relation na masuala ya marketing wako vizuri.
Kipi hasa ambacho mashabiki wanakitarajia kutoka kwa uongozi na uongozi pia unatarajia kutoka kwa mashabiki kuelekea katika mchezo?
Uongozi uzuri, uongozi wote wa Yanga na wa Simba wanajua ugumu wa mechi. Juzi walisema kwenye media, oh, Mo sio kamalizana sio na nani sio na viongozi, oh. Sasa mimi nikajiuliza, je, viongozi na Mo walikuwa na ugomvi? Yaani Mo na ile bodi ya wanachama sio walikuwa na ugomvi? Utakuta hapana. Wanachokifanya viongozi wanataka wote waungane kuelekea dabi. Wakiwa tofauti kuelekea dabi bro, hali ni ngumu. Hali ni ngumu.
Nikuulize swali moja kama utojali, lakini likiwa la mwisho kwa upande wako. Nataka tufahamu kitu kimoja kwamba wakati Simba mechi ya kwanza alikuwa mwenyeji, zilitokea scenario nyingi sana ambazo Ahmed Ally akasema tunaenda katika mchezo huu, tunaenda kupambana kwa namna moja ama nyingine, lakini akijiami sana na kuaminisha kwamba Young Africans ni timu nzuri kuliko vile mashabiki wa Simba wanavyofikiria. Leo hii bado tena anazidi kuzungumza, Ally Kamwe anasema Simba sio timu mbovu kama mnavyodhania, tutakwenda kupigana nao au tutakwenda kushindana nao. Ni kama Ally Kamwe ameshaanza kuingia uoga hivi kuelekea katika mchezo huu. Pengine yaliyomtokea Ahmed Ally katika raundi ya kwanza kufungwa goli 5 yanaweza akamgeukia tena Young Africans kufungwa na Simba katika mchezo wa marudio.
Mind game. Unaelewa eh? Ahmed Ally kauli yake ya juzi kwa watu wenye jicho la tatu la mpira, Ahmed Ally kaongea mind game kwamba wana Simba wenye moyo mgumu waende. Mind game yake kwamba hivi watu wa Yanga waichukulie Simba dhaifu, sawa, kuelekea dabi, ndio. Na kweli baadhi ya mashabiki kutoka na Simba kwa wanacheza kwa wakaichukulia Simba dhaifu kutokana na ile kauli ya Ahmed Ally. Lakini Ally Kamwe akaja akawaambia mimi simchukulii Simba kama mdogo, na yeye ka change mind game ya mashabiki wa Yanga. Naomba uelewe.
Umeona? Ka change mindset kwamba hii game sio nyepesi kama mnavyofikiria. Hii game ni dabi, dabi ni ngumu. Ili mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo yao vichwani. Yaani waende huku wakiwa wameuheshimu mpira. Umeelewa? Kwa Ahmed Ally alichokifanya kwamba kawaaminisha kwamba nyinyi Yanga sawa, lakini alishajua kwamba mimi hawa tukienda na mind game, mind game inawaathiri mpaka wachezaji. Umeelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe kaenda kuwaweka sawa. Simba ni mkubwa mwenzetu. Simba mnasema Simba mdhaifu. Ngoja mpaka tumfunge ndio tunaongea Simba dhaifu. Ka change mind game ya nani ya mashabiki kwamba tumheshimu Simba. Simba ni mkubwa mwenzetu. Sawa. Kwa hiyo maana yake kwamba dabi hai.